Mheshimiwa Nape oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuwasalimia wananchi wa Mtama. Mheshimiwa Rais, kabla sijaendelea, naomba nijitambulishe kama ulivyotuelekeza. Mimi naitwa Innocent Bashungwa, mbunge wa jimbo la Karagwe, mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Rais amenipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Rais, kwanza nimpongeze sana kaka yangu Mheshimiwa Nape kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kuwapambania wananchi wa jimbo la Mtama. Mimi kama waziri wa ujenzi, Mheshimiwa Rais, wakati wa ziara yako mkoani Mtwara na hapa Lindi, tukiwa Newala na Tandahimba, kuna barabara ambayo ulinielekeza ambayo inatoka Newala kuja Mtama, lakini kipande kingine kinatoka Tandahimba kuja Mtama. Mheshimiwa Rais, ulisema tuichukue, lakini ukanielekeza tuiweke kwenye vipaumbele, kwanza ifanyiwe upembuzi yakinifu, lakini kwa vile Newala na Tandahimba wote wanakuja kukutania hapa Mtama, baada ya fedha kupatikana, Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kwamba ianzie Mtama iende mpaka pale Mkwiti pale ina form junction. Kwa hiyo fedha kadri inavyopatikana, tuta branch moja itaenda Tandahimba na nyingine itaenda Newala, lakini kwa kuanza ikianzia huku wote wanashare Newala na Tandahimba kuja hapa Mtama. Mheshimiwa Rais, hayo ni maelekezo yako, lakini pia nikupongeze mbele ya wanamtama. Ziara yako ya Mtwara na Lindi umetembea wilaya kwa wilaya kujionea barabara na umekuwa ukinipa maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wana Mtama pamoja na wana Lindi muendelee kuunga mkono 100% serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mikoa ya huku kusini, nikiangalia maelekezo yake na mitandao ya barabara ambayo ameelekeza Wizara ya Ujenzi tuweke kwenye kipaumbele, hakika Mtwara, Lindi inageuka kuwa Ulaya. Mama Samia oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hujamuuliza Mheshimiwa Nape anazo taa za barabarani? Anasema hana na alikuomba.
Nape oye! Mheshimiwa Rais, hayo ni maelekezo kwangu, na kwenye swala la taa umetuelekeza Wizara ya Ujenzi, badala ya kununua vipande vipande, kwanza tuangalie standard bora ya taa inayodumu, lakini tuwe tuna mpango wa kufanya bulk procurement ili tukinunua kwa ujazo mkubwa, idadi kubwa ya taa, pia tunapunguziwa bei. Kwa hiyo nikuhakikishie maelekezo yako ambayo umetupa Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Nape atakuwa namba moja mzigo utakapoingia. Nape oye!